Ni kutoka Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tumetembea umbali wa kilomita zaidi ya 900 mpaka Mpanda mjini mkoani Katavi. Kubwa hasa ni kumtafuta mtu mmoja tu anaitwa Edward Futakamba. Unafahamu kijana huyu ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kufanya sherehe ya harusi yeye mwenyewe bila bibi harusi, na ni kwa sababu bibi harusi ameingia mitini siku ya harusi. Baada ya kuulizia sana na kuzunguka kwenye mitaa mbalimbali ya Mpanda mjini nikitafuta ni wapi nitampata Edward Futakamba, kwa bahati nzuri nimefanikiwa kufika pale nilipoelekezwa kwamba ndio nyumbani kwake. Geti hili ndio geti la kuingilia ndani. Nataka kuingia ndani ili tumpate Edward, tuzungumze naye, atufahamishe kinaga ubaga nini hasa kilicho nyuma ya kile ambacho tunakiona, nini kilijiri mpaka akaamua kufanya sherehe peke yake bila uwepo wa bibi harusi. Bibi harusi alienda wapi? Nini kilimfanya asiwepo ukumbini? Na kwa nini aliikacha harusi? Nimeambiwa Edward anaishi mlango wa tatu, nikiingia tu. Huu ni mlango wa kwanza na huu ni mlango wa pili. Kwa hiyo bila shaka Edward atakuwa anaishi mlango huu. Atakugonga sasa ili akitoka tuzungumze naye.
Karibu.
Asante sana. Da, imekuwa bahati nimekukuta Sheikh. Ah, imekuwa bahati sana nimekukuta.
Karibu sana.
Mambo vipi bwana?
Karibuni sana.
Salama?
Salama kwema.
Shemeji hajarudi tu?
Ah, bado hajarudi.
Kajua baada ya shughuli zote zile purukushani, huenda alipoona umefanya sherehe mwenyewe amepata kahuruma kidogo karudi.
Ah, bado anakula good time kwanza nyumbani.
Hongera pia kwa kuwa na moyo wa uthubutu, uvumilivu mpaka sasa hivi uko unadunda hivi unakuta uko vizuri, una hema hata kama kuna maumivu kidogo kwa ndani, lakini haonyeshi kama ni mtu ambaye ungekuta utegemea unakuta unalia hapo na garagara, lakini uko vizuri unaendelea.
Ndio.
Ase, hongera sana.
Asante sana. Ukweli Mungu ni mwema. Ndio.
Kwa hiyo begi bwana limekaa. Walikataa mpaka begi ya shela. Naona ndani huko mabegi hayo yanaonekana kwenye maharusi haya.
Ndio,
Naona hizi pete ndio pete za uchumba.
ndio. Hapana.
Pete za ndoa hizi.
Hizi pete za ndoa. Pete takatifu hizi, pete takatifu hizi si tu zinavaliwa hizi mpaka zibarikiwe, zipewe baraka ya neno la Mungu ndo unakuwa ruhusa kuvaa.
Kwa hiyo tunasubiri kama atarudi avalishwe.
Ndio.
Shemeji si haba.
Najua kuchagua.
Ipendeza, eh?
Najua kuchagua.
Kweli bwana, unachagua bwana.
Ndio, ndio.
Shemeji mashaallah kabisa. Hii ilikuwa ni uchumba hii.
Kweli kabisa. Ndio, ndio.
Hii ndio ilikuwa viatu vya harusi.
Hivi ni viatu vya bibi harusi.
Bibi harusi vimekataliwa hivi.
Vyote vimekataliwa. Ndio.
Mwapelekea familia wakasema hapana, baki nalo.
Wakasema, yani wakazuia geti kabisa.
Hata kupokea hivyo ameshindwa.
Shemeji alikaa akazuia geti kabisa hivi kwamba begi aliingia ndani.
Hamna mtu mwingine atapewa hivi.
Ah, hamna yote atakaye.
Hauna mpango wa ndoa kwa sasa kwa mwingine na mtu mwingine ambao unafikiria kwamba bwana nafasi ipo, anasema kwa sasa hivi bado.
Ah, haipo hiyo kitu, haipo. Ndio. Hii ilikuwa ni shela.
Kichwani pale.
Ina maana hii
Angetandika. Wewe budi unaona mambo eh?
mke wangu siamini kama ningemfunua hivi.
Eh.
Ningesema asante Yesu.
Da.
Lakini hata sasa hivi ninamshukuru Mungu, nasema asante Yesu pia vile vile.
Lakini uliamini kama ungekuwa unamfunua hivi?
Ndio, niliamini hiyo kitu kabisa.
Ah, Mungu ataleta kheri bwana.
Hii ndo gauni yenyewe sasa, shela yenyewe.
Hii ndio yenyewe sasa, hilo kishaona hiyo unajua mambo yameshachangamka hapa.
Ndio.
Naambiwa mabibi na mabwana, Mr. na Mrs. Edward Futakamba wanaingia sasa ukumbini.
Ndio, ilikuwa ndio ile hapo.
Wanaburuza ili sasa wanalishika kwa nyuma hivi. Ah, hivi huko ndo mbele.
Huku ndo mbele. Hii ilikuwa ina mkia wake.
Na mkia wake.
Hivi.
Mkia wake hivi. Da, sasa ulijipanga kweli shilingi ngapi?
Hivi. Imegharimu kama 500,000 hivi. Ndio.
Kwa hiyo hapa hamna vyote kwa pamoja zaidi ya milioni hivi.
Ndio.
Vipimo alichukua vizuri.
Alipima vizuri tu vipimo.
Bwana ndo hili hii gauni ya bi harusi ambaye ameingia mitini hakuonekana siku ya harusi. Ndio kama unavyoona hivi ni vifaa ambavyo vilikuwa vinunuliwa, nguo pamoja na vifaa mbalimbali, mapambo ambayo yalinunuliwa na bwana harusi kwa ajili ya shughuli ya harusi ya bibi Mary, lakini kwa bahati mbaya ama isivyo bahati, Mary hakutokea ukumbini, na hivyo bwana Edward akaamua kuifanya harusi, sherehe ya harusi yeye mwenyewe na marafiki zake na familia yake, wakanywa, wakala, wakacheza, maisha mengine yakaendelea.
Mke wangu mimi ni mdada ambaye kwanza moja, yani kipindi cha utoto kama tumekuwa pamoja kwa sababu mtaa wao na mtaa nyumbani kwetu ilikuwa si mitaa mbali sana.
Mtaa gani mlikuwa mnaishi wakati hapa hapa Mpanda?
Makanyagio. Makanyagio kwa Sumri tu hapo chini. Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mnakuwa pamoja.
Ndio kwa sehemu kidogo.
Mlisoma pamoja au ilikuwa tu mtaa?
Ni mtaa tu mmoja ila lakini shule za msingi tulisoma tofauti.
Shule sio tofauti.
Kwa hiyo ile kuanza kabisa kwamba rasmi sasa tunaanzisha mahusiano, tumeshakuwa watu wazima, tunaanza kuwa wapenzi, ilikuwa lini?
Baada ya kuwa tumekuwa watu wazima, ndio, yani baada ya kuwa
Ni kwa maana ya mwaka gani hasa mlianzisha mahusiano, kama unakumbuka kwamba ameanza kuwa rasmi mpenzi wako?
Kwenye 2021 hivi nadhani. Ndio.
2021.
Ndio, 2021 hivi.
Okay. Na baadaye mkafikia tu, nimeona kuna picha kwa mvisha pete ya uchumba. Ni mwaka gani mlivishana pete ya uchumba?
Na ni kipindi hiko hiko.
Mwaka huo 2021.
Ndio, ndio.
Haikuchukua muda mrefu kutoka kuanzisha mahusiano mpaka baadaye mkaamua kuvishana pete?
Ilichukua kipindi kirefu kidogo kama miezi kadhaa hivi.
Okay.
Ndio.
Na mmejaliwa kuwa na mtoto, nimeona kwenye mahojiano ambayo mmefanya hapo kabla.
Ndio,
Huyu mtoto amezaliwa mwaka gani?
Ndo kwanza ana miaka 3 saizi.
Ana miaka 3.
Ndio.
Mlikuwa mnaishi pamoja by the way kwa hii kipindi chote?
Ndio.
Mnaishi hapo nyumbani?
Ndio.
Alikuwa kwake kwao baada ya uchumba ashajitambulisha?
Ndio.
Ukamleta hapa. Au alikuwa anaanza tangu mkiwa wapenzi, alianza kuishi hapa baada ya uchumba rasmi?
Baada ya uchumba rasmi, ndio, ndio.
Kwa hiyo maana yake mtu mnafahamiana, anakufahamu, unamfahamu kwa miaka 3.
Ndio, ndio. Na ndio.
Sawa, tuambie mchakato wa harusi hasa rasmi ulianza lini?
Mchakato wa harusi ulianza kwa si wenyewe kwanza kuamua. Hilo lilikuwa ni wazo mioyoni mwetu, tukashirikishana, tukaona ndio, yes, hili ni jambo jema. Unajua mpango unaanzia ukiwa ndani ya moyoni. Afu baadaye unakuja unatoka nje. Umeona? Kwa katika ile michakato ya kuanzia ndani sisi wawili kwenda kulitoa nje kwa ndugu jamaa na marafiki, mwisho wa siku katika jamii, nafikiri dosari ilikuja kuingia kwenye changamoto ilikuja kuingia kwenye upande wa hii hatua za mwendelezo wa hili wazo letu, hii nia yetu, kwa upande wa nyumbani kwa kule mwenyewe mke wangu.
Kwa hiyo mlikubaliana vizuri sana kwamba bwana, sasa nadhani tumekaa sana miaka mitatu inatosha, sasa ngoja tufanye mpango wa ndoa.
Ndio, Na lengo pia la ndoa ni kuanza kutafuta utakatifu rasmi, kwa sababu ni ngumu sana kuitafuta mbingu ukiwa nje na mpango wa ndoa.
Karidhia vizuri.
Maana vitu vingine vyote, wizi, ukorofi, matusi, kauli mbaya, unaweza ukajizuia, lakini kwenye tendo nani amri ya sita pale kidogo ni changamoto. Kwa hiyo ukiwa umefunga ndoa kidogo unakuwa una zile asilimia za kwamba ndio ninaweza nikaisogelea mbingu. Kwa hiyo hiko ndicho kilichotusukuma sisi.
Kwa hiyo wazo wenyewe alipopeleka kwa wazazi, wazazi wako hawakuwa na shida?
Walipokea vizuri.
Walikuwa vizuri.
Kwa pande zote walipokea vizuri.
Na nataka kufahamu, ulisema kwenye mchakato ulipofika kwa wazazi wao kuna kitu hakikuwa sawa, ndio hapo nilikuwa nataka kufahamu nini kilitokea.
Ndio, kwa sababu yani kitu ambacho hakikuwa sawa kule sana sana ni kwenye uhitaji wa vitu.
Kwa hiyo ile pesa taslimu ambayo ni mahari ilikuwa shilingi ngapi?
Milioni moja na laki, pesa taslimu yani kwamba iliyopangwa au iliyotolewa.
Unatakiwa utoe kwa walivyowaambia utatoa shilingi ngapi?
Milioni moja na laki mbili, milioni moja na laki Ndio.
Ndio mahari. Hivi vitu vingine ni nje ya ile milioni moja laki mbili.
Nje, yani mbali na hapo.
Kwa hiyo ndio ikawa unatakiwa utoe majembe?
Ni vitu ambavyo tayari nishatoa kwenye mahari milioni moja na laki mbili.
Ushatoa yote.
Nishatoa milioni bado laki mbili. Kwenye vitu nishatoa jembe mbili, mikeka miwili, kitenge doti moja ya mama na kitambaa cha baba mita 2.
Umeshatoa.
Nishatoa.
Vitu vimebakia?
Vitu vilivyobakia ndio pesa laki mbili, mbuzi wawili, kuku 9, mafuta ya kula lita 5, chumvi kilo 2. Umeona? Yeah.
Kama ilivyoandikwa hapo.
Ndio.
Kama mbuzi wawili wanakuwa ukiwapeleka kule kwenye ukoo wanachinjwa, watu wanakula supu au wanatunzwa kwa wanafugwa.
Kwa mujibu ni kwamba ile siku ya wao sherehe yao ya kumwaga mtoto wao Ehe, ina maana ndio hivyo vilikuwa wanatakiwa hizo kuku 9 na mbuzi wawili Wachinjwe ile siku ya send off.
Send off hiyo. wachinjwe. Kwa hiyo shida ikaanzia hapa kwamba sasa imefika wakati send off inakaribia, vitu havijalipwa.
Sasa hivi vitu ambavyo vilikuwa bado, kwanza walikuwa wanataka sana tuvitoe. Sasa Ndio.
Kabla ya send off.
Kwa sasa ilipokuja send off hivi vitu Havijatoka, yani ilipokuwa inakaribia pale ndio kwa sasa mgogoro unakuwa kwamba hapana, malizia malizia vitu vimaliziwe vimaliziwe. Kwa nafikiri hiyo ndio sababu kubwa ya msingi hasa iliyosababisha mpaka
Na maana mwanzoni sio kwamba walikukataa, walisema walishakupokea vizuri, mtoto wao umeishi naye, umepata mtoto hapa.
vizuri kabisa, yani ndio, yani vizuri kabisa ndio kwenye vitu hapo,
Shida ilianzia hapa kwamba bwana, ile 200,000 yetu vipi, mbuzi wetu wale wawili vipi, kuku.
na hivi vitu.
Lakini sasa kaka, katika kawaida nataka kujua kwa wakati huo ulikuwa umebanwa kwa navyo hivi au ulisema ngoja hii pesa nifanye vitu vingine hivi nisubiri? Kwa nini ulisubiri mpaka wakati huo send off inakaribia hujapeleka hivi?
Nilikuwa nimebana. Unajua sherehe na mambo mengi kama jinsi unavyoona maandalizi ya nini pale ya gauni, ya shela na kila kitu. Mi mwenyewe maandalizi yangu umeona ndio.
Naona ulikuwa suti pale siku ya kali kabisa.
Na unajua kama jinsi unavyotaka kufunga ndoa sisi Wakatoliki tuna msimamizi. Unapomfuata mtu ile pale ni jambo lako. Sasa itabidi sasa mahusiano yenu kawaida kabisa kabisa yule mtu umvishe. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana pale ambayo yanakuwa yanabana. Ila lakini niliahidi kwamba kuna pesa yangu fulani vya ambao ninaitegemea. Wao walikuwa wanafanya send off tarehe 19, mimi nikasema kwamba nadhani tarehe 23 au 22 nitakuwa nimekamilisha hii kitu
Send off ilikuwa tarehe 19 mwezi wa ngapi?
mwezi wa 7. Sasa wakati sasa tunakaribia sasa kwenye mwezi wa 7 tunakaribia, kwa mimi mambo yangu kidogo yakawa yamekwama.
Uliwaambia wasubiri wasifanye kwanza
Kwa nikaomba kwamba mimi tarehe 22 23 hivi nitakuwa nimekamilisha hivi vitu angalau hata nusu.
ili wao wasogeze mbele ile jambo.
Licha tu kusogeza mbele. Yaani ndio ila lakini mimi nitakuja nitakamilisha.
Kwamba hata kama wakifanya wale uliwaambia utakamilisha. Kwa hiyo mama mkwe aliandaa send off yeye, kwa maana mbuzi, kuku, mafuta kula ni alinunua yeye.
Ina maana sasa sherehe kama sherehe wenyewe kule wakawa wamefanya. Walifanya ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri ukumbini.
Na by the way sherehe sina wanafanyaga upande wa wanawake.
Ndio.
Lakini tu walichomind ni kwamba ulikuwa vitu hujavipeleka mpaka siku ile. Wakati vitakiwa viwepo pale kama vichinjwe sio nini.
Ndio. Ndio. Sasa
Baada ya pale sasa ukaonekana maadili tena hauna.
kwa hapo nadhani ndo ikaonekana kama vile mimi nimekuwa kidogo maadili sina. Na ndo ikaingia ile sababu ya kwamba nimeingia ukumbini. Ndio, nimechangamka na sijalewa na
Sema tu umeelewa. So uliingia kumbini umechangamka hii siku nini wanasema ina send off.
siku ya send off.
Maana yake ulienda pale siku ile.
Tulialikwa ndio kama tulipewa kadi 10 za familia. Yaani utaratibu wote ulikuwa uko mzuri kabisa ilikuwa.
Kama kawaida wala hawakuonesha zile kwamba asije huko nini.
Yani ilikuwa vizuri kabisa.
Na ni kweli send off ulienda ukiwa uko tungi.
Hapana. Yaani mtu ambaye anakuwa amelewa jamani, si lazima kuna kitu kwamba atafanya labda kama kukumbatia watu ovyo. Yaani kuna vile viashiria vile vya wewe ndio sasa.
Meza. Lakini kuna mwingine anaweza kawa unaweza usifanye vituko, lakini mtu akikuangalia jua huyu bwana harusi yuko tungi, wako yuko pale send off uko tungi. Yaani hizo taarifa anasema bwana, miongoni mwa maadili aliyokosa bwana harusi ni kuingia kwenye send off akiwa amelewa.
Ni kawaida tu ila lakini mimi sikuwa hivyo.
Au kule ulikunywa kidogo lakini.
Hapana, sikutumia kabisa pombe. Ndio, sikutumia kabisa pombe. Isipokuwa tu niliingia tu nikiwa, kwa sababu unajua ile kitu mimi ilinipa faraja sana. Unajua ndo kwanza siku yako, unafika pale, ukumbi umepambwa kila kitu, kila mmoja anataka akuone wewe. Umeona? Sasa yani kuingia ile kinyonge, yani inakuwa si sawa.
Inakuwa sasa huko una vibe, umechangamka.
Ndio, kwa nikawa mimi yani ile furaha nadhani ile furaha ikawa.
Ulipiga suti kali siku hiyo kama ile ya harusi au siku ulikuwa mvaa kawaida tu?
Nilivaa suti nyeusi.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo pale kama kuna muda wa kucheza, uliinuka ulicheza. Maana nataka kujua kilichofanya wahisi umekunywa ni ile ulikuwa umechangamka ukawa unacheza.
Ndio, yani nilicheza sana maana bibi harusi alipokuja kunitafuta huko gauni lake lilikuwa kidogo linaburuta chini. Kwa hiyo nilikuwa nikilitengeneza hivi. Sasa nadhani ile hasa alipokuwa nikifanya vile watu wanashangilia sana ukumbini. Hasa ile kushangilia mimi wakawa wananipa ile sifa.
Unaweza kichwa kina vibe inakuwa kama lote.
Kwa ile sifa ile ikawa inazidi zaidi sasa.
Kwa hiyo sasa unazidi kuongeza njonjo. Sasa hizi mbona nashangiliwa kama msanii akiwa jukwaani anasema mikono juu, kushoto kulia watu.
Ndio.
Unazidi sasa kichwa kinawaka moto.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kazidisha sasa njonjo.
Kwa mimi nikawa nacheza, ni hata kama DJ akisema kwamba muziki amesimamisha kidogo, kabla MC bado hajaanza kuongea, mimi na nacheza cheza kidogo pale ndo natulia.
Wala akasema huyu bwana hayuko peke yake, kuna kitu kichwani kaongeza.
Nadhani tu ndo hiyo. Lakini sasa yani kwamba msingi lakini kabisa kabisa ni hivi vitu.
Ni hii kukosekana. Kwa hiyo baada ya pale sasa wakachanganya hili, wakachanganya na lile la kwamba alichangamka sana ukumbini.
Sema na ile kusema kwamba ilichangamka sana, nimeenda sijapendeza.
Walisema pia hujapendeza.
Nasema nimeingia ukumbini sijapendeza.
Ile suti uliovaa nyeusi kali waliona sio kali.
Ndio.
Ulikuwa suti na nini chini uliandaa nini? Unaweza suti na kanda mbili.
Hapana, nilivaa kiatu changu cheusi. Na iko nguo nilizovaa ziko pale, hata mnisema kwamba nitoke nazo hapa mje mzione, mnaziona tu pale ndani.
Safi tu. Ulipiga picha siku ile pale ndani.
Yani sasa unajua mimi ndo nilikuwa mhusika. Sasa jinsi gani ya kupiga pale picha,
Mtu upige hapa kupiga baadaye.
ina maana pale ilikuwa ngumu. Alafu sasa katika zile pale kadi za familia zile zilizotoka, unajua sisi wote tulikuwa tuko kule mbele, familia tulikuwa tuna meza yetu kule mbele. Kuna rafiki yangu ambaye nilimwambia naye kadi kwa ajili ya kupiga picha. Nilimpa kadi ili kusudi aje apige picha, kisa yeye siku akawa amepata dharura. Alipata dharura ikanibidi nimwambie mwingine wa haraka haraka. Umeona eh? Kwa akawa amekuja wa haraka tu yule. Sasa na yeye naye nikasema kumwambia kwamba wewe jukumu lako umekuja kwa ajili ya kunichukua mimi matukio, nikawa nimesahau.
Yeah.
Kwa hiyo zile picha nikawa nimekosa.
Umekosa.
Ila lakini kuna yule kameramani wa kule nilimwambia kwamba unipige picha.
Lakini
Sasa ile nadhani ilitoka kameramani wao wa kule nyumbani. Na alinipiga picha zangu mle ndani.
Kwa hiyo iliyotokea sasa ile ukupata kama ilikuwa upande wao kule.
Lakini sasa kwa kweli imetokea ile, maana zile picha mimi sijazipata. Ziko.
Lakini kiukweli ni kwamba ulipendeza. Wala kupendeza kama unavyosema, haukulewa.
Ah, sikulewa.
Na kuhusu maadili sio kwamba ulifanya makusudi kutolipa haya, ulikwama kwa wakati huo.
Nilikuwa na niliahidi kwamba mimi tarehe 23 nitakuwa nimekamilisha.
Na by the way ulikuwa unapambania hili huku unapambania pia maandalizi ya harusi.
Ndio yote yote.
Ndoa, shela nini kwa wakati mmoja.
Ndio.
Okay, sawa. Sawa, sasa baada ya send off kupita na hayo watu yakaendelea, ulikuwa unazisikia hizo chini chini kwamba bwana kule familia mkweo kule wanaona kama huna maadili, wanaona siku hiyo ulilewa harusini, wanaona hukupendeza. Hivi tulikuwa unavisikia wakati unaendelea na mchakato wa harusi.
Baada ya hapo send off, mama alishika kipaza sauti akasema kwamba hii ndoa itafungwa baada ya wiki 2. Kwa ndio mle mle ukumbini.
Yule mama mkwe
Alipoongea vile, wazazi wangu, ndugu zangu, kama familia walikutana wakafanya majadiliano.
alisema itafunga baada ya wiki 2, na wewe ndio ilikuwa plani yako hiyo au ilikuwa kama amekasogeza mbele?
Yani sasa hapo ina maana si yeye tarehe 19, tarehe 26 ndio ilikuwa ndoa yenyewe. Yeye akasema kwa baada ya wiki 2.
Maana kasogeza tarehe tofauti na nyinyi mlioipanga.
Akasogeza tena mbele. Ndio tofauti na sisi ambayo tumeipanga.
Alisema sababu nini alisema?
Hakusema sababu pale, alisema tu hivyo, lakini sasa kwa siku tukikaa tu chini tunajua kwamba sababu ni hii hapa. Kwanza na hapo ndo ikawa sasa
Baada ya nyinyi mlipokutana pale familia, baada ya kauli yake, maana nyinyi mmepanga tarehe 26. Mkwe akasimama pale ukumbini akasema baada ya wiki 2. Mlipokutana familia pale mkajadiliana, mkakubaliana, mkatoka na azimio gani?
ukienda nyumbani pale hamna amani. Wanaenda watu wazima pale nyumbani, lakini hamna amani. Yani yanafanyika majadiliano lakini ya kutokuwa na matumaini kama kweli ndoa inafungwa tarehe 26.
Na sita.
Umeona eh? Basi majadiliano yalikuwa yanaendelea. Walikuwa wanaenda pale wanakaa mpaka saa 6 usiku.
Upande wa familia yako na upande wao.
Ndio kule kwao kule wanakaa wanaongea ila lakini yani ni kwamba inakuwa ngumu.
Wao hasa wanashinikiza baada ya wiki 2. Sababu hasa wanahitaji nini? Kwamba kwa nini hamtaki ifungiwe tarehe 26? Walikuwa wanasema nini sababu?
Sababu ndio sawa, kwa wamekazia msingi kwamba maadili.
Kwa hiyo baada ya wiki 2 maadili yangepatikana.
Nadhani yangepatikana ndio.
Kwa wao wanavyoona walivyoamini, kama shida ilikuwa ni maadili, wao waliamini wakisogeza wiki 2 ndio utapata maadili hayo ambayo wao waliamini hauna. Au walisema baada ya wiki 2 kwamba utakuwa umejirekebisha, waliamini kwamba utajirekebisha.
Mi sitaki nitoe majibu ndio ya kwao ndio.
Ya kwao. Wakati wote mambo yanaendelea matatizo, bado wewe na mke wako mlikuwa mnakutana, mchumba wako mlikuwa mnakutana, mnazungumza, mnaenda kanisani kwenye mafunzo.
Tulikuwa tunakutana kanisani kwenye mafundisho na tuna share nani yanayoendelea. Tunashauriana na nakumbuka vuguvugu ambao ndo mama analinazidi zaidi, hata kama wakubwa akienda kule hawasikilizani. Anasema kwamba hili jambo linaahirishwa. Mimi nilimuuliza mke wangu nikamwambia, unafahamu madhara ya kuahirisha hii kitu? Hakunijibu, alikaa kimya. Nikamuuliza tena, unafahamu madhara ya kuahirisha hii kitu? Hakunijibu. Basi ndo mpaka imekuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana ilivyokuja kutokea kwamba haijakuwa yani si kwamba tu ilikuwa jambo tu la ghafla tu pap, yani kwamba lilianza ni wiki moja kabla. Kwa hiyo lilikuwa lina michakato mizito.
Haikuwa ile kwamba umeingia ukumbini watu mtu haonekani. Ile ndio maana ile inakuwa kubwa zaidi na tisha. Hata hii lakini ile nadhani ingekuwa ile hali isingekuwa, pengine isingekuwa hivi ilivyo. Maana kama ile umeshajiandaa kisaikolojia hivi.
Yani mbali tu na hapo. Yani licha tu sio kama unakuwa umejiandaa kisaikolojia.
Unajua tayari tulikuwa tushalipa tayari mtu wa chakula, tushalipa ukumbi, tushalipa.
Na wao uliwaambia kwamba mimi nimeshalipa vitu vyote. Tarehe 26 nimeweka kwa sababu nimeshamaliza, nimelipa chakula, nimelipa kila kitu.
Ndio, tuliwaambia kabisa kabisa, ila lakini wenyewe wakaweka kabisa kabisa kwamba wewe acha kuendelea na maandalizi hayo, achana nayo. Lakini sasa tayari kamati ishalipa. Kwa ikawa hamna namna.
Kwa ile kutoka kwamba tusogeze baada ya wiki 2, baadaye wakawaambia kabisa kwamba hatutaki tena, tuairisha, au waliendelea kusisitiza wiki 2, au walisema bwana airisha kwanza mpaka baadaye?
Yani wao yani kifupi ni kwamba wao hawatoi majibu ya kueleweka.
Siku ya harusi ilipofika, siku ya tukio ilipofika, ulijua, ulijipa matumaini kwamba huyu huenda atakuja ukumbini, au ulishakata tamaa ukasema bwana ukumbini nadhani haji, mimi acha tena nikashirikiana na ndugu zangu?
Kwa kuwa mazungumzo mazito yalikuwa tayari yameshaanza. Siku na siku zinakaribia baba, maana tarehe 19 mpaka tarehe 26 ni kama siku 6 pale katikati. Kwa kuanzia ile siku ya 4, kwa sababu kwa msingi wa mafundisho ya Kanisa Katoliki watu tunapata sakramenti 4. Yaani unaanza na sakramenti ya ubatizo, unafuata sakramenti ya kipaimara ya komunio ya kwanza, unapata sakramenti ya kipaimara, unakuja una ndoa kama Mungu atajalia. Mimi tayari nishapata sakramenti tatu, yani ubatizo, komunio ya kwanza na kipaimara. Yeye mkangu ashapata mbili, yani ubatizo na komunio ya kwanza. Kwa hiyo ilibidi tulipe kule kanisani, yani na yeye pesa kupatia kipaimara ambayo ni shilingi 10,000. Kanisani mpaka sasa tushalipa, nishalipa 50,000 ya cheti cha ndoa, nishalipa 10,000 ya kufungia ndoa, na nishalipa 10,000 ya yeye kupata kipaimara.
Ulivyoona kanisani hajafika, ukamtumia mtu mwenye busara kwa kuongea naye?
Yule mtu kwanza, moja, safari ya Dar es Salaam sio safari ndogo kwa basi. Ndio, ni safari ndefu. Alifika hapa saa 5, kitu kama saa 5 hivi asubuhi. Lakini kwa uzito na kwa ile heshima, kwa sababu ni mfanyabiashara, alikuja amefika hapa, amefika akaanza kuclear zile risiti za mzigo wake, lakini akaona haitoshi, akachukua bodaboda akaenda kule nyumbani kwao. Amekaa kule nyumbani kwao kuanzia hiyo saa 5 mpaka kitu kama saa 11 hivi, saa 12. Kitu kama saa 9 hivi akarudi kuendelea na ile nani shughuli zake za kupokea mzigo wake. Hajapumzika huyo mtu. Baadaye akarudi kule na ndugu zangu saa 12 jioni, wamekaa mpaka saa 6 za usiku wanaongea tu. Yaani nilipokuwa nikituma ujumbe hivi, nikitumia wale ndugu zangu, maongezi yanaendeleaje? Wananiambia kwamba bado tu. Yaani nilijisikia vibaya sana. Kama huyo mtu ametoka safari ya mbali amekuja hajapumzika, lakini amenisaidia kwenda kuongea hivi, mazungumzo ya kuongea hivi mpaka saa hizi kitu hakieleweki. Begi wamelikataa, maana ilibidi begi walipeleke na huyo ni mtumishi mkubwa. Ndio.
Huyo ambaye alienda kule mtumishi wa Mungu kabisa.
Huyo mtu wa heshima ndio. Ni mtumishi Matale ndio, ni mtu ambaye tunamheshimu sana. Umeona?
Basi
Ila lakini begi walilikataa.
ambayo ina viatu na shela na kila kitu.
Ndio. Na kitu mimi kilichoniumiza na kunikatisha tamaa kabisa kwamba hii kitu haiwezekani ni jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwamba mtu akikuletea habari njema ukibisha hodi, akikata kukufungulia hata nyayo za miguu yako kunguta zile vumbi. Kwa hii ni habari njema ujue. Hivi ni vifaa vya harusi, ni vifaa vitakatifu. Ni habari njema kabisa. Yaani ni habari, maana hapo unaenda kutimiza kusudi la Mungu aliyosema kwamba bana nyie mtaishi katika misingi wa mimi nitakapokuwa nimebariki. Kwa walivyokataa ni sawa na wameikataa Injili. Wamekataa habari njema. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho mimi nilikaa tena chini nikatafakari neno la Mungu, nikasema hapa haitowezekana. Cha kufanya hapa ni kushawishi ndugu zangu na kamati, sisi tufanye party kama kawaida. Na ndio
Uamuzi wa kwamba nishawishi tufanye party tuendelee uliutoa wewe au kuna mtu alikushawishi?
nilitoa mimi, nilitoa mimi.
Wewe mwenyewe
Ni rafiki yangu kwenye kamati alikuwepo bega kwa bega, anajua jinsi gani nilivyokumbana na ushawishi wa kuishawishi kamati ikubali. Ingawa unajua jambo linapokuja kutokea linatokea pia na hasara nyingine nyingi. Nimepata hasara tu kubwa, ila lakini sherehe ilifana, ndugu zangu walinisimamia vizuri, nawashukuru sana wote kwa ujumla, kuanzia mwenyekiti wa kamati, katibu na wengineo wote nawashukuru sana.
kwa pale mkala mkanywa mkacheza zenu muziki vizuri.
Yani vizuri kabisa, kwa sababu mimi pale ilinilazimu tu nichangamke, kwa sababu ile kitu mimi ndo nilikuwa nimeinini. Kwa mimi ningeingia ile kinyonge, kila mmoja ukumbini angeshika shavu. Kwa hiyo ina maana Ilibidi mimi nichangamke, nionyeshe furaha na muda wote ilitakiwa tuwe sisi si watu wa kukaa na nini, yani muda wote sisi ilikuwa tunapiga ni mziki tu.
Na wengine wachangamke.
Ule ukumbi ni mkubwa, kulikuwa kuna kumbi mbili pale. Kulikuwa kuna sherehe upande wa huku na upande wa huku. Sherehe yetu ilivutia wengi sana, ni wale ukumbi kule ilibidi wakaja kuzamia kwetu.
Kuhamia huku ya vibe.
Vinywaji vilipungua. Walikuja madirishani, walikaa madirishani nini, kwa hiyo na MC naye alikuwa kitu tayari anafahamu kwa akawa yani tukikaa ni kama dakika mbili tu ngapi mara tunacheza muziki wa Simba, yani tunasherehekea tu muda wote.
Muziki muda wote.
Kwa nawashukuru sana washereheshaji wangu, waliandaa vizuri, hakukuwa na huzuni yoyote ile.
Na hali hiyo kwa nje unajilazimisha pale furaha, unaonesha kwamba uko happy. Ndani sasa hali yako iliko vipi kuanzia wakati ule mpaka sasa hivi baada ya hichi kilichotokea?
Yani ndani mimi nilikuwa tayari nishakubali matokeo kwamba kama watu wamekataa habari njema, wamekataa yani wamerudisha hii kitu, kesho haipo. Umeona eh? Kwa nilikubali yani kwamba kutoka ndani nilikubali kwamba hii kitu kwa wakati huu haipo, labda kwa wakati ujao mwingine. Ndicho mimi kitu ninachoamini iko. Kwa mimi naamini hii kitu ipo. Yani unajua penye nia pana njia. Na hiyo njia inapatikana kwa kushika kwanja, jembe na sululu kwenda kuchimba. Hauwezi ukasema tu kwamba njia ipo alafu angalia tu kwamba njia itakuwepo. Hapana, haitowezekana. Miti majani itaendelea kuwa vile vile. Kwa ndo maana bado tuna kama hivi. Yani dhumuni la nyie kuja huku ni kama vile mnishika mkono kushika mashoka na majembe kupalilia ile njia.
Ikitokea kwenye kusubiri, atuombee, ikatokea wakati unaendelea kusubiri ukiamini hivyo, ukasikia Mary anaolewa na akaolewa kweli mwanaume mwingine, wewe utaendelea kumsubiri aachike na kule arudi, au utaamua sasa kusema sasa imekuwa basi sina namna, utatafuta mke na kuoa?
Kupanga ni kuchagua. Na mpaka mimi tumefikia uamuzi wa kusherehekea pasipokuwepo na kusudi maalum la kusherehekea, ni kwamba niliheshimu maamuzi yake. Yaani swala ni kuheshimu maamuzi ya mtu.
Kwa hiyo ikitokea utaheshimu maamuzi yake kama ataamua kuolewa na mtu mwingine.
Nitaheshimu maamuzi yake pia.
Wewe utabaki mwenyewe, utatafuta mtu utaoa.
Sasa hapo itabidi sasa niangalie sasa na mimi mtu gani sahihi ambaye atakuja atarecover ile nafasi yake.
Okay, sasa lakini auombee hilo litokee na atuombee hilo litokee.
Hapana, tuombe hilo litokee kwa sababu
Ikitokea anarejea, tutarudi, utatualika, tutafanya tena sherehe au itakuwa basi sherehe ilishapita, tuendelee tukae ndani, maisha yaendelee, au tutarudi kwenye harusi tena?
sasa kwa upande wa sherehe nimeona kwamba unajua moja kati ya vitu ambavyo unajua tunaishi kwa kujifunza. Hii kitu nilikuwa tayari nishaitangaza. Umeona simu inaingia hapa ya huyu anti yangu wa Dar es Salaam amenichangia 100,000 hii kwenye sherehe anapiga na shanga.
Anapiga na shangaa.
Sasa unajua mimi nilikuwa nimewatangazia watu. Hiyo kitu inauma sana. Umewatangazia watu, huu tu mtaka kuna watu wameshona sare hapa. Watu wameshona sare. Na mtu yani mtu kushona tu akienda tule sare anaanza kulia. Sasa kama mtu ameshona sare, amekuchangia 25,000 ya 40,000, 50,000 ya sherekee, anamwaga machozi analia. Wewe muhusika ambaye ndio umewatangazia jamii inafahamu, umeingia gharama kila kitu, unafikia wapi? Kwa mimi nadhani kwa mara nyingine tena sitofikiria tena kufanya hii kitu kwa ukubwa.
Sherehe tena kama hii tena itafanyika tu kwa udogo basi, familia.
Hapana, sitofikiria hivyo. Yaani ni rafiki zangu wawili, yani ni kimya kimya.
Baada ya hilo tokea, mahojiano yaliyofanyika, tumerusha, amekutafuta shemeji yetu Mary, mama yake mzazi, pengine baba yake na familia yake, kuna mtu yote amekutafuta mpaka sasa?
Kwa sasa hivi wapo kwenye pressure kubwa, maana kwa sasa hivi wao wanaona kama vile mimi hii kitu mimi ndo nimefikisha kwenye vyombo vya habari. Ila lakini kwa mimi kitu sijafikisha kwenye vyombo vya habari.
Na waandishi wanasema kusema watu walifika hapo wakasikia hii tu wakaja pale, wala sio kama uliwaita.
Kwa sababu hata nyie kutoka Dar es Salaam kuja nyumbani kwangu, yani kwanza rafiki yangu anaelewa Msanjo. Baada ya kuwa nimepokea ujumbe wenu kwamba tunakuja Katavi kwa sababu yako. Yaani nilisema mimi ni nani Mungu hata unaletea watu maarufu. Nimekuwa nani leo wanakuja Mpanda kunifuata. Hata kakangu aliponipigia simu nimwambia bwana watu wa miradi yao wanakuja Mpanda kutoka Dar es Salaam. Yaani siamini kabisa, yani ile pressure mnakuja hapa, Saumu ananielekeza ananiambia kwamba bwana lakini wanakuja na mitambo mikubwa, usiangalie ile mitambo mikubwa ile, hebu wewe tulia tu, ongea tu vizuri. Kwani ni kitu ambacho mimi yani ninamshukuru sana Mungu sana, ninamshukuru sana Mungu. Na mimi na mke wangu mimi hatuna tofauti, hatuna shida.
Mnaongea.
Yani hatuna shida.
Lakini baada hii hajakutafuta wala familia yake hajakutafuta, na hujaongea hata hujamtafuta bado.
Hapa mimi hawajanitafuta kwa sababu gani? Kwa sababu watu wapo kwenye ile pressure.
Ni pressure ya kuamini pengine wewe ndio umelikuza na nini.
Kwa ndo maana ndio kumbe mimi sijalikuza kwa chochote kitu. Kwa Mimi nadhani ni swala tu la muda. Ni kwamba muda miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, 5, pressure yao itakuwa tayari ishashuka.
Mtoto yuko wapi?
Anaye nyumbani kule.
Niko na.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye hujaongea naye bado.
Hapana.
Kuna mtu amehojiwa habari ya vyombo vya habari akitajwa kama ni biharusi. Uliwasikia sauti yake ni biharusi yule?
Yule si bibi, yule ni dada yake ambaye huyo dada yake yule swali unauliza kwamba je, mlifika pale kwao? Tulifika ndio pale nyumbani kwao. Ila lakini kitu alichokitenda mimi hakikunipendeza. Maana mimi nilifika pale nilikuwa nimekaa hivi. Kwenye kiti nilikuwa kwenye kona kwenye kiti nimekaa hivi. Alikuja akawa anaingia ndani. Ni kama mimi nilipomwona amekuja na pressure na namfahamu ni mtu mwenye pressure. Ilibidi nitumie hekima kumshusha pressure yake. Nikamwambia shemegi, naomba unisaidie maji ya kunywa. Aliniangalia kwa dharau. Mke wangu akasema kwamba mwambie Mateo amletee maji ya kunywa. Aliletea maji ya kunywa yule shemegi yangu mdogo, nikanywa yale maji ya kunywa. Mimi nimekaa hivi, huwezi amini, alikuja akanikalia mkono. Shemegi yangu kabisa, dada wa mke wangu alikuja akanikalia mkono. Mama yake yupo, umeona mjomba wake yupo, dada yake yupo na ndugu zangu pale, mama yangu na ndugu zake wapo. Anakuja ananikalia mkono shemegi yake. Mimi nilitoa ule mkono. Nilimwangalia mama yake, mama mkwe, nikamwangalia mjomba hapa, nikaona yani ile kitu ni tu kawaida. Umeona eh? Basi tumekaa pale, amekaa kwenye kiti hapa, mjomba wake amekaa kwenye kiti hivi chini, wote wamekaa chini, dada yake amekaa hivi chini kwenye kiti vizuri, wengine wamekaa ila amekaa na mimi hivi. Hata mke wangu mwenyewe kwanza hajakaa karibu na mimi. Amekaa kule mbali, lakini yeye anakuja ananikalia mkono hapa. Basi tulipoanza pale kuongea, yeye akawa ndo msema, yani anaongea akiwa amesimama. Ile kitu mimi nilimwambia mjomba, mjomba wewe upo, mama yupo. Na shemegi anakuwa msemaji mkuu kwenye hiki kikao, mjomba mwenyewe yani niseme tu ukweli, mjomba mwenyewe ni kama tu vile bendera tu pale, hana sauti.
Sauti anayo dada.
Yani sauti pale anao ni mama na ndio na familia ya mama tu kwa ujumla. Ila wengine wote hawana sauti. Mjomba alikaa kimya. Nikamwambia shemegi, tulikuwa tumekaa jirani, alikuwa amekaa kiti cha jirani. Nikasema shemegi, wewe upo, mjomba yupo, mama yupo. Rocha anakuwaje shemegi anakuwaje msemaji mkuu kwenye hiki kikao? Shemegi yule mkubwa yule akusema kitu, amekaa tu kimya. Umeona, mimi ilibidi nimgeukie shemegi yangu nimwambie, shemegi, wewe unakuwaje msemaji mkuu kwenye kikao wakati watu wakubwa wapo? Alinipiga kibao.
Mbele za watu pale.
Yani mbele ya mama mkwe, mama yangu, shangazi zangu, dada zangu, mke wangu. Afu yani akanipiga kibao ta, yani mimi kaibidi nisimame. Niliposimama mke wangu na yeye mwenyewe ndo anatupiga, ni kelele ndo ikawa kelele mwisho wa siku.
Lakini kumpiga mtu ulipoinuka pale wala kumshika?
Hapana, hapana. Yani sikumshika mtu yote yule, sikumpiga mtu yote yule. Mimi aliponipiga tu kile kibao, kwa sababu unajua mtu anapiga kibao kwanza ile pressure ile na ile watu. Mimi ilibidi nisimame. Niliposimama wakaanza kulia. Walipoanza kulia hapa ndugu zangu na wenyewe wakaona isiwe kesi, wakasimama. Kwa kikao, yani akawa amevuruga kikao kabisa, ni kikao ndio kikao kimevuruga kabisa. Tukawa tumetoka nje kwa ndo ikawa sasa visa ndo hata na ndoa tena yenyewe ikawa tena imefeli kabisa. Ila lakini yote kwa yote tunaswa kusamehe. Tunaswa kusamehe. Na mpaka tumefikia hivi hapa leo, ina maana ni msamaha ndio unaofanya kazi. Mbali na hapo ina maana ingekuwa ni kubonda mayai vinza, si kufanya nini au kutukanana. Ila lakini hayo mambo yote hayo hayakutokea. Maana baada ya pale tumetoka pale nje, majadiliano yaliendelea mpaka majirani pale waliingilia kati kuanza kunini kuongea pale kusuluhisha. Ila lakini hawezi amini, alitoka na begi letu ila pala vifaa.
Huyo dada.
Ndio. Alitupa kabisa nje, alitoa kabisa nje na alizuia mlangoni, hakuna kuingiza begi. Yeye mwenyewe alikaa mlangoni hivi akazuia hivi mlangoni, akazuia mlango geti, hamna kuingiza begi mpaka leo.
Habari za Hello.
Ndio sauti yake ndio.
Nataka kumsikia ndio huyu ambaye alikuwa anaongea hapa. Na kwa hiyo hizi shutuma anasema mwambieni mwenyewe si nini?
Lakini pia ni ndugu yake na mfuta kamba. Nikasema shemeji yetu vipi, mbona kamwangusha ndugu yangu?
Kwani yeye aliwaambia tabia zake?
Amesema kwamba inaonekana nyinyi hamkupendezwa kuona alikuja kwenye send off akiwa amechangamka sana.
Hatukupendeza kwa sababu gani?
Ndio.
Mwambie aeleze mapungufu yake na tabia zake, kutokuheshimu wakubwa, yaani hatutaki, kwa kifupi hatutaki usumbufu. Mmeshatia kwenye vyombo vya habari, mnataka tena nini?
Hapana, unasikia?
Huyo
Huyo anaongea huyu kwa sauti kubwa huyu. Mwambieni awambie mapungufu yake ndo huyu alikupiga kibao.
Ndio alimpiga kibao huyo.
Kwa hiyo na sio bi harusi huyu, kama baadhi ya media zimeripoti kama ni bi harusi.
Ah, sio bibi harusi huyo. Sio bibi harusi huyo.
Labda alimpiga bi harusi akampa simu dada yake.
Ndio. Yaani dada yake ni kabla anakuwa anamtawala sana mdogo wake. Afu na
Kuna mtu anasikika pia anaongea kwa sauti ya pembeni kama anachomekea hivi. Huyo ni sauti yake.
huyo hapo ni dada yao wa kwanza.
Before kabla ushakutaniana naye, ashakuonesha kutaka kukuzoea au kawa labda unamkataa?
Yani tu kwanza mimi nimemuoa mdogo wake. Umeona? Mimi nimemuoa mdogo wake. Yaani kwanza ustaarabu na heshima anatakiwa kwanza auanze yeye kwanza kuonyesha kwangu mimi. Umeona eh? Yaani inatakiwa anione yani kwamba unajua ni alifanya mimi mkwe wa karibu. Yaani unajua mama mkwe yule pale ni mkwe ambaye mimi siwezi nikamwambia mambo mengi, lazima nitakaa kinyonge, lakini yeye ingawa ni mkwe lakini yani ni ule ukwe wa kiurafiki zaidi. Sasa mtu anapokuonyeshea ile hali ya dharau kabisa, ya kejeli, ya kutokuheshimu, anakuja hata ananikalia mkono, mimi ile kitu haikunipa picha nzuri pale, afu mbele ya watu yani bora hata angeangalia hata stuli, angekaa hata chini basi. Yaani anakuja anakaa hapa juu ya kiti hapa hivi hivi.
Kwa naamini shinikizo lao cha maamuzi yanotokea mkeo anayapata kutoka kwa dada zake na
Dada na sasa ni dada yake huyu mmoja na mama yake.
mama yake naye pia anaweka mashinikizo.
Ndio, ndio.
Kwa hapo ili utoboe kabisa ni lazima kuyaweka sawa, kuyajenga vizuri na familia kule.
Na hawa kwanza wawili. Yaani hawa wawili wakishakaa tu same, nyumba yangu itakuwa ina amani. Kwa sababu hao ndio wameshikilia hatima ya maamuzi ya mke wangu. Na mke wangu yeye anashindwa kujitambua sehemu moja. Unajua umri unaenda na maisha jinsi yalivyo, mzazi huwa anahitaji msaada wa mtoto. Sasa yeye anapozidi kukaa nyumbani anaridhika na hivyo. Kuna wakati mama atahitaji msaada wake. Kwa ule msaada utakuwa haupo. Kwa familia inaendelea kuwa na huzuni na ule mzigo, kwa sababu mwisho wa siku tayari kuna wajukuu, yani familia inaenda inatanuka. Kama mama tu anakuwa top tu pale, afu anaenda anachoka, si ndio? Wazazi wanaenda wanachoka, afu na wewe mwenyewe umekaa tu nyumbani, maana ile familia inakuwa tegemezi zaidi. Kwa sasa ni lazima mtu unajiongeza, unatoka, unakuja naye kupambana ili kusudi uje familia inazidi kutanuka, unakuwa una mchango wa kupeleka nyumbani.
Kusaidia familia. Anafanya shughuli gani mchumba wako? Anajishughulisha nini?
Yeye tuna saruni yetu ya kike ambayo tumefungua. Kwa alikuwa anafanya kazi saruni na kwenye ofisi yetu si wenyewe binafsi.
Anasimamia na kusukasuka na nini?
Ndio.
Bado ipo. Baada ya hizi vurugu kila mtu achukua timu yake.
Sasa pale ni kwake. Ile pale ni ofisi yake. Kwa ni yeye sasa. Yaani akienda pale yeye ndio bosi. Umeona?
Ulimfungulia na ulimwambia bwana akae pale.
Ndio, kwa kama
Kwa hiyo wala una shida nayo kwamba hangaika nayo, sisi tunafunga ni au miacha tu. Wala hujaenda kuulizia kicho.
na kuna watu pale wapo wanafanya kazi.
Kazi inaendelea.
Kazi zinaendelea kama kawaida.
Lakini kinachopatikana yeye ndio bosi anasimamia. Kinaingia kusaidia mtoto na vitu vingine.
Ndio.
Ndio utaratibu wenu wa kila siku.
Ndio.
Lakini nyumbani pia wakati ambapo akiwa nyumbani ilikuwa inasaidia pesa inapatikana kuendesha maisha nyumbani.
Ndio.
Na wewe unajishughulisha nini?
Mimi ni afisa masoko Safi Super Sembe.
Okay.
Ndio.
Ni kampuni ya
Ni kampuni ya tuna sisi bana tunazalisha unga.
basi sasa. Uko hapa hapa Katavi.
Ndio hapa Mpanda tunauza unga wa dona na sembe, tunauza mchele, tunauza mahindi, ndio.
Hongereni sana.
Ndio.
Majirani, kazini kunaendeka.
Mtaani kwanza ni mshangao, hiyo ni moja. Ni mshangao na ni huzuni. Na ni utani pia. Yaani ni mambo matatu, ni mshangao, ni huzuni na ni utani. Sasa mtu anapokuja kwa kushangaa ama kwa huzuni, yani haikuletei picha nzuri. Umeona? Pia vile lakini yote kwa yote mtu anapokuja kwa utani pia inakuumiza zaidi. Inakuuma zaidi. Kwa hiyo yani ilinipa wakati mgumu sana, hata mfano kwenda kazini, unafika kazini watu wanakuita futa kamba, futa kamba, futa kamba, mtu anacheka anakuletea video, umeona? Ah, sasa jamangu vipi lakini kwani ulifanya nini? Yani mtu anaanza kukuambia kwamba labda kuna mtu anakuja ku nani, labda madanga, labda ni nini. Yani mtu kwa vile vitu unakuta vinakuwa vina alafu moyoni hapa roho inakuwa inakuuma kile kwa kile kitu. Kwa ni vitu ambavyo jamii jinsi inavyopokea pia vile vile inakuwa kwa katika hivyo haileti picha nzuri. Yaani ni bora wachache sana ambao utakutana naye atakwambia ah, jamangu, ah, aisee pole sana kidogo.
Tangu hii jambo itokee kazini umeenda mara ngapi?
Nimeenda mara mbili. Ila lakini nikifika asubuhi ile unajua watu wananifuata ofisini, wanakweni wanakuja, yani wana video wanakuja, ni sasa wananichanganya, naomba ruhusa. Na nakuja tu nyumbani tu kulala kwanza.
Ndio.
Inakuwa inakudisturb kidogo.
Yani ile yani haileti picha nzuri kwa sababu
Pamoja na ujasiri uliokuwa nao, lakini yale yanapokuja watu wanaongeongea vile.
Sasa mtu ana yani unakuta mtu anaanza ni kukuhoji. Sasa unajua mahojiano ya kitaaluma na mahojiano ya kijiweni ni vitu vili tofauti.
Tofauti naye.
Mahojiano ya kijiweni yana mzaha, kejeli ndani yake, utani.
Vipi bwana alikufumania nini na mtu mwingine ndio.
Sasa ile unakuta inakuwa inakuchanganya kwao. Imenibidi sasa nakuwa ili kusudi mimi wanizoee angalau ninaenda dakika 2 na kwa sababu unajua mtu akija kwa mara ya kwanza hawezi kurudi tena. Kwa natoka. Alikuwa hapa futaka unaweza kunipigia simu. Mbona umekuja ile ulikuwa haupo tena? Kwa najua nikienda nikitoka nikitoka watanizoea kwa nikienda tena kwamba nimekuja sasa kufanya kazi sasa rasmi, ile pesa zote nitakuwa tayari nishazishusha.
Pesa imepungua.
Yani kila mmoja atakuwa na majibu angalau sio sana lakini kifupi.
Na naona na mabosi zako nao wameelewa hali, umeelezea.
Bosi wangu ndio bosi niko ni muelewa, anasema kwamba ndio upate utulivu na ananisaidia sana kujibu baadhi ya maswali ya watu. Na hata nikiwa pale ofisini wanapokuja watu wengine wanasema mwacheni, yuko kwenye majukumu mwacheni. Kwa namshukuru sana bosi wangu ananisaidia.
Sawa, tumezungumza mengi sana na hakika mtu ambaye alikuwa na maswali kuhusiana na hili, majibu ya maswali yake yote ameyapata, na wakisasikia watajua kwamba bwana hali halisi ukweli uko vipi. Tutajaribu kwenda kuangalia upande wa pili kule, kama tutawapata, kama tunawapigia simu hawapatikani, kama tutaenda kwao, kama watazungumza lolote itakuwa ni kheri, lakini usipozungumza pia ni kheri. Naamini mambo akija kutulia siku moja, mkiwa pamoja tutazungumza naye shemeji, naye atatuambia wakati huo ukifika. Lakini kwa sasa nakushukuru sana kwa kutupokea na kupongeza kwa moyo huo, na umeonyesha kitu kizuri sana. Mwingine angechukua hatua kubwa, kwa hiyo yote yaliyotokea hayo mambo yangekuwa magumu, lakini umesimama imara. Hongera. Kama una jambo ambalo haujalizungumza unaona ni muhimu kulizungumza, karibu.
Mimi nitoe tu shukrani zangu za dhati sana kwa wazazi wangu na kwa kanisa pia. Lakini pia moja kati ya watu ambao walinifanya mimi nikachukua maamuzi haya ni pamoja na Mr. Manguruwe na Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
Bwana, kwa nini Mheshimiwa Jakaya Kikwete anaingiaje kwenye picha na Manguruwe anaingiaje?
Mheshimiwa Jakaya Kikwete nakumbuka miaka kama minne hivi nyuma kuna matukio yale ya uaji, watu kujiua yalishamiri sana hapa nchini. Basi nilikuwa sikia kwenye chombo kimoja hivi cha radio walimtafuta, walipomtafuta akaanza kuongea, wakamuuliza swali, akasema kwamba haya mambo hayajaanza leo, yapo toka zamani. Sema tu kwa sasa hivi yanapewa uzito kwa sababu ya vyombo vya kihabari vimekuwa vingi na mitandao ya kijamii, lakini sio kama hayakuwepo, haya mambo yapo. Akatoa pale ushauri mwingi sana mheshimiwa, alitoa pale ushauri, unapopatwa na hili jambo utakiwa tu kutulia, kukubali matokeo na nini. Hiyo ni kitu ambacho mimi nilipita katika misingi mpaka sasa nimefika hapa.
Kwa hiyo wakati mambo yalipokutokea ukaona pamoja na yote unasikia sauti ya JK kwenye ubongo wako.
Ndio inakuja. Lakini pia Mr. Manguruwe miezi kama miwili hivi nyuma niliona video yake kwenye mitandao ya kijamii anasema kwamba mimi nimeachwa zaidi ya mara 16 kwa sababu akazisema zile sababu zake pale. Ila lakini alisema kwamba kwa sababu ya kuwa busy. Umeona? Sasa ile video mimi nilipoiona mimi nilicheka. Nilicheka. Huyu ameacha mara 16. Nikaona kama vile utani. Kumbe sio utani, ni unabii ambao mimi amenijengea baadaye uje unisaidie.
Ilipotokea ukasema mtu aliachwa mara 16 akasimama imara, mimi mara moja hii kwa nini nitetereke?
Ndio, mara moja. Ha, huyu mara 16. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimalizie tu kusema kwamba ninawashukuru sana hawa watu. Hawa watu ninawashukuru Mheshimiwa Kikwete na Mheshimiwa na Dr. Manguruwe kwa sasa hivi. Ninawashukuru sana. Yaani wamekuwa ni chachu ya mimi kusimama imara, kukubali matokeo na kusonga mbele na tayari nimefika hapa. Nashukuru sana.
Asante sana. Tunajifunza pia wakati mwingine maneno tunayazungumza kwenye jamii zetu, kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kuongea neno wakati unahojiwa, unafanya nini, neno dogo tu ukaona kama ni dogo, tunatoa ushuhuda wako ama unatoa tu ushauri, una motivate watu, lakini baadaye kuna mtu unaweza kumsaidia ambaye hakufahamu kabisa, kwa ajili ya kukuona wala humfahamu, itakuta tatizo, akapitia video yako, akapitia ulichokiandika na ikamsaidia kujiepusha kufanya maamuzi, kama ambavyo ndugu yetu hapa baada ya kupata majaribu akakumbuka maneno ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, na ya Manguruwe ambaye aliwahi kuyaona kwenye video mtandaoni na yakampa moyo kwamba anaweza kusimama tena imara. Nakushukuru sana.
Asante sana, shukrani sana.